Mtazamaji wa Global TV Online, tumetoka mitaa ya Sinza Mori, Dar es Salaam, tumekuja mpaka huku maeneo ya Kivule Bomba Mbili, ambapo kuna taharuki imetokea siku ya jana tarehe 29. Inasemekana kijana Nancy Paulo amekutwa chumbani akiwa amejinyonga kwa kutumia kanga, wengine wanasema mtandio. Taka tuone nini kilitokea, jinsi gani ilikuwa. Ndugu jamaa na marafiki, tunaomba tuzungumze nao hapa ili upate taarifa iliyokamilika kabisa. Mimi ni Gabi Mtanzania na hapa ndiko ambapo msiba ulipo. Kama unavyoona waombolezaji ni wengi, watu mioyo yao inawauma kwa jinsi ambavyo kijana huyu mdogo kabisa aliyekuwa akisoma form 1 kwenye shule ya sekondari Kivule amekutwa chumbani akiwa amejinyonga. Kaa na sisi kwenye TV yako ili uweze kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa msibani. Chanzo bado hakijatambulika, lakini tuko na bibi ambaye yeye ndiye alikuwa akiishi naye mjukuu wake. Bibi, kwanza pole sana na matatizo.
Asante.
Labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Teofana Eliuta Nzengele.
Na marehemu mjukuu wako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Nancy Paulo Kalinga.
Na alikuwa na umri gani na alikuwa anasoma darasa la ngapi?
Alikuwa na miaka 13. Alikuwa anasoma form 1 Kivule.
Wakati umauti unamchukua, labda chanzo ni nini? Inasemekana kwamba amejinyonga. Labda bibi, kwa kuwa ulikuwa unakaa naye na ni mtu wa karibu, unahisi nini kimetokea?
Ni kweli amejinyonga. Kilichojitokeza, yule mtoto aliniambia mimi sitaki kusoma Kivule. Nikamwambia ina maana hutaki shule? Akakaa kimya. Nikakwambia hivi, nakuuliza ina maana hutaki shule? Akakaa kimya. Nikamwambia kwanza hili swali ni gumu, acha nimpigie simu nani, babako. Nikampigia simu babake, ongea na mtoto wako hataki shule. Babake akaongea naye. Baada ya kuongea naye babake akamwambia hivi, nivumilie, nina mtoto mwingine form 5. Nikishamaliza huyo wewe mwezi wa 9 nitakufanyia uhamisho. Mtoto akajibu akasema, kwa hiyo Angel ndo mtoto zaidi? Akamwambia hapana, nyinyi wote ni watoto. Yule mtoto akainama akaanza kulia. Mimi nikamwambia usilie, unacholia ni nini? Si anaenda kwa awamu, hali ya babako si unaijua ya kifedha.
Ya kifedha.
Mtoto aliinuka na kuingia ndani. Mimi nikajua anaingia kwa jema. Kaingia, mimi naendelea kufua nje.
Ilikuwa ni majira gani hayo ambayo alinyanyuka na kuingia ndani?
11:15, 11:30 naingia namkuta ananing'inia hapo.
Jana hiyo tarehe 29.
Tarehe 29. Basi mtoto kainuka, shangazi yake anakuja ili ambadilishe mtoto nguo, anamkuta ananing'inia hapo. Akanambia mama njoo haraka sana uje uangalie. Nije niangalie kitu gani? Njoo uone Nancy alichofanya. Nikamwambia mtoe, nikijua ameumia. Sijui kama amejinyonga. Kuja kumwangalia namkuta yuko juu. Ndivyo ilivyotokea.
Pole sana.
Asante.
Na ulimkuta amejinyonga na nini? Kamba au ni kitu gani?
Alitumia kanga yake.
Na alijinyongea kwenye kitu gani?
Alijinyongea kwenye nani hapo, dirisha hilo hapo. Alining'inia pale kwenye msalaba hapo.
Kwa hiyo chumba hiki ndicho ambacho alikuwa amejinyongea.
Ndo chumba chake.
Baada ya kumkuta amejinyonga, nyinyi kama wazazi ambao ndio ambao mna waangalizi wakubwa wa hapa nyumbani, nini mlifanya
Kwa kweli nilipoteza mwelekeo, sikuelewa cha kufanya. Nilianza kulia. Nilipiga mayowe na watu wakaja.
wakati mtoto bado ananing'inia?
Bado ananing'inia. Basi watu wamekuja, serikali kama serikali wakasema tusimguse, tumwache, mpaka walipokuja kumshusha na kumchukua polisi.
Wakati ananing'inia, nyinyi mlikuwa mshahakikisha kwamba tayari amepoteza maisha, kusema kwamba hamwezi kumuokoa kwa haraka, kumshusha kwa ajili ya kuona kwamba mnaweza kuokoa maisha yake?
Mimi nilivyoingia alikuwa ameshazima kabisa.
Pole sana.
Alikuwa ameshazima. Tena nikajaribu kugusa hivi nikaona, lakini nimkuta na michozi na mate yanamtoka. Ina maana muda ule nilioingia inaonekana si muda mrefu toka amepoteza maisha.
Pole sana bibi.
Asante.
Na babake na mamake wanaishi wapi wao?
Mamake yuko Mtera, yuko katikati ya Iringa na Dodoma. Babake anafanya kazi Njombe. Kwa hiyo wote wako njiani wanakuja.
Na nini kimesababisha wazazi hawa wawili wasiwe pamoja, labda huyu Mtera, huyu Iringa?
Ni mambo ya kazi. Maana yule ni kibarua, si mwajiriwa. Kwa hiyo kibarua hawezi kutembea na mke kwa twende tufunge nyumba, haitawezekana. Anafanya kibarua kwa Wachina.
Na labda kwenye dodoso lako, kipindi ambacho marehemu bado hajafanya tukio hilo na anasoma kwenye hiyo shule ya Kivule, hakuna chochote ambacho alishasema kwamba labda siipendi shule hiyo kwa sababu ya kitu hiki na hiki? Kama bibi tunajua ni mtu ambaye wa karibu na wajukuu wake.
Toka tu jina lilivyotoka kuwa shule ya Kivule alikuwa hataki. Alikuwa haitaki shule. Mimi nikamwambia jitahidi kusoma kwa sababu hutachukuliwa shule yoyote. Kwa sababu kule unakokwenda utaenda fanya mtihani, hawezi kukuchukua hivi hivi. Jitahidi uwe na maksi za juu ili ukienda babako akikutafutia shule nyingine watakufanyia interview tena. Akasema sawa. Sasa katikati ya mwezi wa 4 akasema naomba nirudie form 1. Nikamwambia urudie form 1. Nikamwambia basi jitahidi. Jitahidi, nikamwambia hivyo. Kesho yake tena nikamrudia, nikamwambia hivi, kwa nini unasema urudie form 1? Akasema sielewi kitu. Nikamwambia kama uelewi kitu, midamu inafunga, shida ni nini? Akasema Kiingereza siwezi. Nikamwambia basi tujitahidi tuition itakavyofunga usome tuition ya Kiingereza. Akasema sawa. Au utaenda kwa nani? Kwa baba yako ili wakupeleke tuition. Akasema sawa. Tukawa tumemaliza hivyo.
Pole sana na matatizo. Na maziko yanatarajiwa kufanyika lini?
Kesho
Saa ngapi?
tulikuwa tunapenda kama tutatoka mapema Muhimbili tuzike kwenye saa 8.
Na polisi nao wanasemaje?
Polisi wanasema hivi kana kwamba wao wameshafanya kazi yao. Kwa hiyo ni mimi tu nitakapokuwa tayari kwenda kuchukua mwili wa marehemu Muhimbili, na ndio nilikotoka
Kwa hiyo polisi wameruhusu kuchukuliwa mwili na kuendelea na taratibu za mazishi.
za mazishi.
Bibi, mimi nikutakie pole sana kwa kumpoteza mjukuu wako. Najua jinsi gani ambavyo umejikaza kuweza kuzungumza, na Mwenyezi Mungu akupe nguvu kipindi hiki kigumu ambacho unapitia wewe na familia.
Amina, nashukuru.
Dada, pole sana na msiba.
Asante.
Labda jina lako ni nani?
Naitwa Justina Bernard, mkazi wa Bomba Mbili.
Wewe ni nani kwenye familia au ni jirani?
Ni jirani.
Ulikuwa unamfahamu vipi marehemu kipindi kile, enzi za uhai wake, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ni binti mmoja, alikuwa mtoto mtiifu kwa ninavyomjua mimi. Mtoto mtiifu, ni mtoto aliyekuwa anasikia, mtoto asiyekuwa na kiburi. Mara nyingi nilikuwa namkuta kwa babake mdogo ana photoshoot hapo Bomba Mbili. Ni mtu aliyekuwa anapenda chips ninavyojua mimi, kwa sababu mara nyingi kwa mtoto kwa babake mdogo alikuwa ananiambia, baba mdogo nataka uninunulie chips, nataka uninunulie chips. Ila jana majira kama saa 11 nilikuwa natoka Bomba Mbili naelekea nyumbani, namuona shangazi yake anakimbia, nikajua baba alikuwa anakimbizwa na nyoka. Kufika sehemu ya tukio ananiambia nyumbani mwanangu kajinyonga, na mimi nikakimbia kufika sehemu ya tukio, nafika namkuta kajiniga kwenye dirisha chumbani.
Pole sana. Na baada ya kufika hapo mlifanya nini kama majirani?
Kwa mimi kwa kweli nilikuwa muoga mpaka dakika hii naogopa, kwa sababu sijawahi kushuhudia kitu kama hicho.
Na kabla ya kumuona akiwa amejinyonga, mara yako ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Jana ilikuwa nahisi Jumatano hivi nilimuona katika kumbukumbu.
Labda maneno yenu ya mwisho kuzungumza, labda kuongea, kusalimiana, ilikuwa mmepata nafasi ya kuweza kuzungumza?
Na mara nyingi tu nikutana naye ananisalimia shikamoo dada, basi.
Pole sana.
Asante, nishapoa.
Pole kwa matatizo, pole kwa msiba.
Asante, namshukuru Mungu, pole ya wote pia.
Hii taarifa ya mtoto Nancy Paulo kujitundika kwenye dirisha kwa kutumia mtandio, wengine wanasema kanga, ilikuwaje na unaifahamu vipi?
Kwa ujumla, kwanza mimi huyo bibi yake Nancy anaishi naye ni mamangu mdogo. Ilikuwa nimerudi kazini yapata saa 11 jioni. Baada ya kufika hapo nyumbani kwangu, ni jirani tu na nyumbani kwa bibi yake Nancy. Nilipigiwa simu na mmoja wa familia akanijulisha kwamba bwana, kuna tatizo limetokea hapa nyumbani, Nini zaidi, wakaniambia bwana, mtoto yule Nancy amejinyonga hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikimbia mara moja nikafika hapa nyumbani kuja kushuhudia ile tukio. Kwa kweli sikitisha sana, nilimkuta binti ameshafariki akiwa juu pale dirishani.
Pole sana.
Asante sana.
Dodoso ambazo ulizifanya za hapa na pale kujua chanzo cha yeye mpaka kujinyonga, labda ulipata nini ambacho watu hawafahamu?
Baada ya kuuliza labda kuna tatizo limetokea, of course hakukuwa na tatizo kubwa sana na hakukuwa yani na kilichosababisha, kilichoonyesha kwamba amekasirika mpaka ikafikia hatua ile. Isipokuwa tu baada ya kurudi shule alikumbushia tu swala lake la kutaka kuhamishwa shule. Na bibi yake alimwambia hebu tuzungumze na babako. Kwa hiyo alimpigia simu babake kule mkoani, wakazungumza naye na babake akampa ratiba yake, akamwambia mchakato wangu sasa hivi mimi wewe ni mwezi wa 9, kwa sasa hivi niko na mwangaikia ndugu yako ambaye yuko form 5, basi wewe mwezi wa 9 nisubirie mwanangu, mambo yataenda tu vizuri. Na kwa kubaliana basi akamrudishia simu bibi yake. Lakini baada ya muda mfupi alionyesha kweli amekasirika kidogo na machozi vile macho alimlengalenga, akaingia ndani. Kwa bibi yake hakutegemea kile, kama dakika 15 20 kuingia ndani, wanadai walimkuta tayari ameshajitundika pale ndani na ameshafariki.
Pole sana.
Asante sana.
Na labda mazishi yanatarajiwa kufanyika siku gani, na kama ni huku huku ni makaburi gani?
Mungu akijalia mazishi yatafanyika kesho hapa hapa Dar es Salaam. Bado tunaangalia ni wapi tutafanya, lakini mkoa wa Dar es Salaam. Otherwise labda itokee vinginevyo kwa sababu baba yake hajafika hapa na tunatarajia muda wote kuanzia sasa atafika. Pengine labda atakuwa na neno tofauti na la kwetu sisi na la familia pamoja na bibi yake kwa ujumla ambaye alisema atazikwa hapa hapa.
Tukumbushe, wewe Nancy ulikuwa unamhitaji
Nancy mimi ananiita kama babake mkubwa, ni mtoto wa mamangu mdogo.
na unaitwa nani?
Mimi naitwa John Kasuga.
Asante sana.
Asante sana.
Pole sana kwa msiba.
Nashukuru, asante.
Bado niko hapa msibani na waombolezaji, kama unavyoona watu wameguswa na msiba huu, jinsi ambavyo umeumiza mioyo yao. Mtoto mdogo kabisa Nancy akiwa form 1, inasemekana kwamba alikuwa akimshinikiza baba yake amhamishe shule ambayo alikuwa anasoma, shule ya Kivule, na aweze kuhamishiwa shule ambayo anasoma kaka yake ambaye anaingia form 5. Lakini baba akamwambia subiri kidogo, nimwekee mazingira sawa ndugu yako, na baada ya hapo mwezi wa 9 nitakuhamisha shule. Na alivyoingia ndani ndipo akaenda kutekeleza tukio, inasemekana. Lakini niko hapa na mzee wangu. Habari yako?
Nzuri baba, hali yako?
Safi kabisa, pole na matatizo.
Asante sana nyie, karibu sana.
Labda ningepata kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Gideon Bishangwayo,
Kwenye hii familia ni mtu wa karibu au ni jirani?
ni jirani na ni mtu wa karibu pia.
Hebu niambie nini unafahamu kuhusiana na huu msiba wa huyu mtoto Nancy ambaye inasemekana amejinyonga kwa kutumia kanga, wengine wanasema mtandio.
Vyote viwili vinawezekana, labda yule ambaye amefanikiwa kuhudhuria mapema kabla hawajakata kile kifaa alichokitumia kujinyongea, maana wengine anaongea kama ni kanga, mwingine anasema mtandio, basi kila mtu anakuwa na maelezo tofauti tofauti. Lakini chanzo cha habari za kifo chake kama alivyosema mjumbe mwingine mfio mwenzetu, wanasema mtoto alikuwa analalamika kwamba angependa kuwa mashule ambaye amekuwa akisoma hapo Kivule, lakini basi akawa hakubaliwi katika hiyo shida yake. Na wakati mwingine na sisi kama wazazi napo nafikiri kuna cha kujifunza kidogo kwamba kumsikiliza mwenzio. Nadhani alikosa nafasi ya kusikilizwa, mimi ninavyofikiri. Na hata kama sio sababu ile, inawezekana alikuwa na changamoto zingine labda za shuleni au za walimu au za masomo au mambo mengi pale. Lakini nadhani alikosa nafasi ya kusikilizwa, yani kwa upole, kwa unyenyekevu, kumsikiliza na shida gani. Sasa nadhani alizidiwa na msongo wa mawazo kwa vile azima yake alikuwa anaona haikamiliki, basi akachukua maamuzi magumu. Lakini hayo ndio tunayoyafahamu na tunayoweza kujifunza kutokana na malezi ya watoto na sisi kama watu wazima tunapoishi kwenye familia moja.
Pole sana.
Asante sana.
Jirani mwingine ni huyu hapa. Habari yako?
Salama salama.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho unafahamu kuhusiana na msiba huu?
Ni tukio la kujinyonga kwa mwanafunzi. Kwa nikiwa kama jirani, ni tukio ambalo lilikuwa linahuzunisha, limetuhuzunisha wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa tukio hilo.
Na kabla ya huyu mtoto kujinyonga, inasemekana kwamba ametumia kanga kujinyonga. Labda ulikuwa unamfahamu vipi? Kama mara yako ya mwisho kumuona, ulimuona yupo kwenye wakati gani?
Sijamuona hivi karibuni sana Sababu ya shughuli zangu na nini, lakini kwa namna ninavyomfahamu ni mtoto tu mtiifu, mwema, anashirikiana na watu vizuri katika jamii yetu.
Pole sana jirani kwa msiba.
Asante.
Pole na matatizo mjumbe.
Asante matumisha poa.
Kwanza tungependa kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Charles Chacha Kizito.
Ni mjumbe wa huku ambapo kunaitwaje pia?
Kunaitwa Bomba Mbili Kivule.
Taarifa ya msiba huu uliipata ukiwa wapi na nini unafahamu ambacho kimetokea?
Taarifa nilipata nikiwa hapa pa Bomba Mbili. Wakaniambia mzee, kimbia angalia hapa mtoto amejinyonga hapa, amejiwekea kamba. Nilipokuja kweli akawa ameshajitia kitanzi. Basi na watu tukaingia humu wengi tukaangalia. Basi tukatoka nje. Tukasema tukampigia mwenyekiti simu, mwenyekiti akaja na kuna wa majirani walikuwepo nao ni maaskari polisi wako hapa, kina Hasani, kina Msangi, kina Mama White, nao wakawa wameishaingia. Basi kabisa sisi tutoke nje waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida. Hatimaye polisi walikuja saa 2 kuchukua mwili wa marehemu.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa nafikiri baada ya kuchukua mwili wa marehemu waliondoka nao kwenda polisi hadi polisi Muhimbili.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikia jinsi ambavyo msiba huu unahuzunisha mtoto Nancy, umauti umemkuta kwa kuchukua kanga na wengine wanasema mtandio na kwenda kufunga kwenye dirisha na kujinyonga, na ndugu kuja kumkuta tayari amefariki dunia. Mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 5, siku ya kesho Jumatano. Hivyo ili upate taarifa zaidi basi kaa na sisi kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter uweze kufahamu. Inasikitisha na imeumiza watu wengi, majirani wameongea, lakini pia ndugu wameongea jinsi ambavyo mtoto huyu amewatoa machozi. Asante. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.